Mheshimiwa Spika, mchezo wa soka nao licha ya kuwa ndio mchezo unaoongoza kwa wapenzi hapa nchini, pia umetoa vijana wengi nje walioiletea sifa nchi yetu. Kwa upande huu wa soka, sote tumpongeze kijana wetu Mbwana Samatta anayelitangaza taifa letu katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza kwenye timu ya Aston Villa. Lakini pia tunawapongeza sana wachezaji wetu kama kina Simon Msuva, Hassan Kessy, Abdi Banda, Kevin John na kadhalika, ambao wanaendelea kutangaza taifa letu huko nje, na ni matarajio yetu kwamba wako watakaofuata nyayo hizo ili kuliletea sifa taifa letu. Soka la vijana nalo limeendelea kuimarika, ambapo timu za soka za vijana na umri wa miaka 17 na miaka 20 na timu ya wanawake Twiga Star zimefanya vizuri katika michezo ya kimataifa na kuleta makombe hapa nchini. Mheshimiwa Spika, Taifa Star nayo katika kipindi cha miaka 39 imeweza kucheza AFCON mara ya pili katika kipindi hiki cha miaka mitano. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki cha miaka mitano tumeshuhudia klabu kongwe ikipeperusha bendera ya taifa nje ya nchi na ikitutoa kimasomaso katika medali za soka za kimataifa kwa kuweka historia ya taifa letu na kucheza hatua ya robo fainali ya mabingwa wa Afrika baada ya kufuzu hatua ngumu ya makundi, nayo si nyingine bali ni Simba Sports Club. Nayo sio nyingine bali ni Simba Sports Club, klabu ambayo inakaribia kutangaza ubingwa wa Tanzania,
Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa wabunge hawajakusikia kwa kweli.
timu ambayo imeingia katika mashindano mabingwa wa Afrika baada ya kufuzu hatua ngumu ya makundi, nayo si nyingine bali ni Simba Sports Club. Mheshimiwa Spika, Simba Sports Club ni klabu ambayo inakaribia kutangaza ubingwa wa Tanzania kwa ligi ya ndani kwa mara ya tatu mfululizo ikiwa haijacheza michezo 9. Mheshimiwa Spika, kama inaweza kutangaza ubingwa ikiwa haijamaliza michezo yote, nini faida ya mkuki? Kama klabu inaweza kutangaza ubingwa kabla haijamaliza michezo yote, nini faida ya mkuki? Mheshimiwa Spika, ili kuonyesha ubora wa timu hiyo, mchezaji anayeongoza kwa kufunga magoli mengi ni Meddie Kagere aliyeifunga magoli 19 kutoka Simba Sports Club, na wachezaji wanaofuatia kwa magoli mengi kama vile Reliant Lusajo wa Namungo FC magoli 11, Yusufu Muhilu wa Kagera magoli 11, Bigirimana Blaise wa Namungo FC magoli 10 na Pauli Nonga wa Lipuli magoli 10. Hatujaona timu ya wananchi ikiongoza kwenye magoli. Mheshimiwa Spika, hatua hii haiwezi kufikiwa na timu yoyote kwa kuwa mikuki mingi ni butu. Mkuki wenye ncha kali uko Simba Sports Club.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, muda bado uko upande wako.
Mheshimiwa Spika, naomba kurudia kwa kusema kwamba hatua hii haiwezi kufikiwa na timu yoyote kwa kuwa mikuki mingi ni butu na mkuki wenye ncha kali uko Simba Sports Club.
Asante kwa kuitazama OTV.